Habari, karibuni katika chaneli yetu ya Innerwellness kwa ajili ya mada nyingine, na leo ningependa kuzungumzia kuhusu hasira ambavyo pia ni adui namba moja wa afya yako ya akili. Je, wewe ni mtu ambaye ukikasirika unaumiza wengine au ili uweze kujisikia vizuri au unajiumiza wewe mwenyewe? Je, wewe ni mtu ambaye ukikasirika unaharibu vitu, unaweza kusema maneno makali ambayo hata wewe mwenyewe baadaye unaweza kujutia? Je, wewe ni mtu ambaye ukikasirika unapiga wengine ili uweze kujisikia vizuri? Video hii inaweza ikakufaa zaidi. Hasira inatoa taarifa kwamba pengine mambo si salama sana na afya yako ya akili. Lakini pia hasira ni kichochezi na inaenda kuchochea zaidi. Kama afya yako ya akili haiko salama, inaweza ikachochea ikawa katika hali ya hatari zaidi. Kwa video hii sisemi kwamba hasira sio kitu cha kupitia katika maisha, la hasha. Hasira tutapitia katika maisha, lakini ikiwa inazidi viwango, ikiwa ni abnormal kwa kiasi hicho nilichosema kwamba unaharibu vitu, unajiumiza wewe, unaumiza wengine, sasa hapo hasira imetoka nje ya mstari. Na nitaenda kueleza zaidi nini wewe uweze kufanya. Mara nyingi kinachotukasirisha wakati mwingine sio yule mtu, lakini ni vile ambavyo unachukulia ama unatafasiri vile ambavyo amesema ama amefanya. Na tafasiri ya hivi vitu mara nyingi pia inatokana na uzoefu wetu katika maisha, historia zetu katika maisha, tumepitia mapito gani. Kwa mfano pia hali gani ya hisia uko nayo wakati huo, labda uko na maumivu makali ya kihisia, labda katika wakati huo uko katika msongo wa mawazo. Kwa hiyo mtu akifanya kitu ama akisema kitu fulani kinaweza kikaenda kuchochea ile hasira. Labda nitolee mfano. Kama wewe kwa mfano ulivyokuwa mdogo, ulikuwa labda kila wakati unapitia ukatili ama unapitia unyanyasaji ama kuna mambo ambayo ulikuwa unaambiwa ambayo yalitengeneza fikra labda mtu akifanya hivyo ni kwa sababu anataka kukuacha, labda anataka kukutesa, anataka kukufanyia mabaya. Wakati mwingine tukiona mtu anatufanyia jambo la namna hiyo au mambo ya namna hiyo, yanaweza yakaenda kugusa ndani yetu ile hofu, ule wasiwasi na zile fikra tulizonazo, na ndizo hizo zinazopelekea sasa hii hali kubwa ya reaction ama matendo ambayo tutafanya pale tunapokutana na mazingira yanayofanana na hayo. Labda sasa utajiuliza kama wewe uko katika hali hiyo uweze kufanya nini? Cha muhimu kabisa kwanza ni kufahamu chanzo chako cha hasira. Hasira yako inatokana na nini? Mfano, mtu akikukatalia kitu anaweza akawa na sababu kadha wa kadha, lakini wewe kukataliwa kitu unaweza ukafikiria ni kwa sababu mimi nadharaulika, ni kwa sababu mimi sijaliwi, ni kwa sababu ananiona mimi sifai, au yuko hapa kama ni mwanaume yuko hapa kuchallenge manhood yangu, kama ni mwanamke labda una victim position kwamba anafanya hivi kwa sababu mimi sijiwezi, kwa sababu anataka kunioppress. Kwa hiyo tuweze kuangalia sisi hichi chanzo cha hasira na reaction yetu kwenye hasira inatokana na nini. Na kama ni kwenye historia zetu, inabidi sasa tuweze kurekebisha na kuweka mambo sawa hapo. Na hii unaweza ukapata msaada wa kisaikolojia, lakini kama sio msaada wa kisaikolojia kutoka kwa mtaalam, unaweza ukasoma mambo mbalimbali. Siku hizi taarifa zipo nyingi katika mitandao, unaweza ukasoma ukatafuta taarifa mbalimbali na habari mbalimbali ili wewe uweze kuelewa kwamba hichi chanzo chako cha hasira ni nini na unawezaje kuweza kukimudu. Jambo lingine ni kwamba jitahidi sana sana usi react wakati huo huo. Jaribu kujipa muda wa pembeni, ondoka kwenye tukio, jipe muda, tafakari hilo jambo kwanza, na ndio wewe uweze kutoa majibu ama kulifanyia kazi.
Kwa sababu wakati mwingine wakati huo huo hilo jambo linatokea, na kama linatokana na vile ambavyo unajisikia ndani ama vile kuna maumivu ama kuna vitu ambavyo vimejificha katika hisia na fikra zetu kutokana na historia zetu za utoto ama za huko nyuma katika maisha yetu, wakati huo hatuwezi kufikiria sawa sawa. Kwa hiyo wakati huo sisi tunachofikiria ni kutenda tu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchukua muda ili uweze kulichakatua hilo swala na uweze kutoa taarifa ambayo inaweza kuwa sahihi. Jambo la tatu, unapojipa muda inaweza kukusaidia pia kufikiria mtu mwingine anayehusika katika hilo jambo. Ukafikiria hisia zake, ukafikiria kwamba nikireact hivi, nikifanya hivi, nikisema hivi, atajisikia kwa namna gani. Hiyo fursa hutaweza kuipata kama utareact hapo hapo wakati huo huo umekasirika, kwa sababu tena kama nilivyosema, uwezo wetu wa kufikiri haupo. Chukulia hasira kama kwa mfano ukiwa katika ajali ama ukiwa umekutana na hali yote ya hatari. Miili yetu ama kibiolojia tunayo mazingira ya kuweza kurespond kwa haraka ili tuondokane na hiyo hatari. Na ukirespond kwa haraka kuondokana na hiyo hatari, mara nyingi katika huo wakati hatutumii akili. Na ndio maana wakati mwingine katika vitu vya hatari tukireact hatujui hata ilikuwaje tukaruka, ilikuwaje tukakimbia, ilikuwaje tukafanya vipi. Hii ni kwa sababu tu sisi reaction yetu ni moja, tumeona hatari, mbili, tuna react ili tuweze kujiweka salama. Sasa kama wewe hasira yako inakuwa triggered, yani inachochewa na mambo fulani fulani ambayo ulifanyiwa eza katika utoto wako ama katika uzoefu wako wa maisha ambayo yalikuumiza, ni ukifanyiwa, ukiona mtu mwingine anasema ama anatenda mambo ya kufanana na hayo, wewe kwako inakuja haraka kama reaction, hakuna muda wa kuweza kufikiria. Kwa hiyo huwezi kufikiria hisia za mtu mwingine, huwezi kufikiria ni nini sahihi na ni nini sio sahihi. Kwa hiyo tena na tena ninashauri uweze kujipa muda. Lakini jambo lingine litakalo kusaidia ni kujizungumzia zaidi wewe, ile hisia ile yale maneno ama vile vitendo vilivyokufanya ukajisikia, badala ya kuzungumzia mtu mwingine. Kwa sababu wakati mwingine tukiwa na hasira tunayo hali ya kutaka kuonyesha ni kwa namna gani yule mtu mwingine yeye ni mbaya, mtu mwingine yeye anatutesa, mtu mwingine yeye hakutufikiria. Wakati mwingine yule mtu labda hata hiyo haikuwa ni matarajio yake, lakini mapokeo yetu ndiyo yamekuwa ya tofauti. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kujiweka wewe katikati, kujizungumzia wewe unavyojisikia na ujifikirie kutoka kwako. Ulivyosema maneno haya, nilivyotendewa hivi, imenifanya nikajisikia hivi, nikajisikia hivi. Na unavyoona, unavyotambua zaidi hisia zako, hiyo basi inaweza ikakupa tena pia fursa ya kuona ni namna gani unaweza kuondokana nayo. Asanteni sana kwa siku ya leo. Nahisi haya mambo mawili matatu kuhusu hasira yanaweza kukusaidia na unaweza ukafanyia kazi. Asanteni, endeleeni kufuatilia channel yetu ya Innerwellness na kusubscribe katika YouTube channel yetu Innerwellness TZ na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Asanteni.